Lina msingi wake. Hata ghorofa kadri linavyoenda juu ndivyo msingi unaenda chini, si ndio jamani? Ikiwa ghorofa 5, msingi wake ni tofauti wa nyumba ya ghorofa 1. Sema kila kitu kina msingi wake. Ukisoma Wakorintho wa pili sura ya 4 mstari wa 18, neno la Mungu linasema tusiviangalie vinavyoonekana bali visivyoonekana, maana vinavyoonekana ni vya muda tu, visivyoonekana vyadumu milele. Maana yake kinachodumu ni chenye ulimwengu wa roho. Hiki cha mwilini kina muda. Sema kina muda. Hata tatizo ulionalo lina muda. Sema lina muda. Huu mwili una muda. Miaka 80 tu 120. Wengi wanakuta sasa washaondoka. Wale waliofuga sana unakuta miaka 20 30 ndio kaondoka. Ni kwa sababu ya fujo. Sema fujo. Sema misingi. Kwa hiyo ili kuanzisha au kujenga msingi mpya ndani ya Kristo Yesu, hivi tulivyo ni matokeo ya msingi uliojengwa. Sisi tumekaa juu yake. Yupo aliyejenga, yupo aliyefanya nini? Ukoo wangu, yupo aliyejenga ukoo wa kina Mfugale, ana msingi wake. Muulize mwenzio, ukoo wenu una msingi gani? Ukisoma Mathayo 1:1 anasema kitabu cha ukoo wa Yesu, maana yake wanataja msingi wa mtu. Hata mimi na msingi wangu na wewe una msingi wako. Oh, haleluya. Haleluya. Sema leo msingi wangu lazima utengenezwe. Kuna vitu ambavyo tunapozungumzia msingi ni mwanzo au kianzio cha kitu ili kufika kule kinakoenda. Hata wanaoanza na hatua, wakimbia mbio huanza na hatua moja, mtembea kwa miguu anaanza na hatua moja. Mwambie mwenzio kila kitu kina hatua. Kwa hiyo hatua unayoianzia ni msingi. Hata kuanzisha vitu usiogope, anza na msingi wa kile ulicho nacho. Hatua yako moja itakufikisha mbali. Ungekuwa na uhai ungempa Mungu utukufu. Mwambie jirani yako, anza na ulicho nacho. Kwa hiyo maishani unahitaji kuwa na msingi wa kuanzia, na kuna misingi ya kiroho inayotawala ulimwengu wa mwili. Msingi wa kiroho unaotawala ulimwengu wa mwili ndio unaoamua wewe unakoenda. Sema tena, msingi wa kiroho ndio unaotawala ulimwengu wa mwili na ndio unaoamua wewe uende umbali gani, kuanzia kushinda mpaka kushindwa kwako kuko nyuma ya msingi wa kiroho. Kwa kila unayemwona ameshinda, angalia msingi wake wa kiroho. Kila unayemwona amefanikiwa duniani, chunguza msingi wake. Hata mtu ambaye ni mbea, chunguza msingi wake. Unajua kuna mtu ni mbea. Shida ya umbea sio tatizo. Tatizo unasema kabla ya wakati. Inawezekana anayeongea umbea kaongea ukweli, lakini ameongea nje ya muda. Na mbea huwa haulizwi kwa sababu msingi alionao unamfanya muda wote midomo inacheza. Saa ngapi aseme? Si ndivyo ilivyo? Nao ni msingi. Hata chuki ulionayo moyoni ina msingi wake. Haianzi hivi hivi. Siwezi kuamka asubuhi nasema namchukia Penina, naanzaje? Maana yake kuna msingi nyuma yake. Huo msingi usipobomolewa itakuwa ni mbegu. Ikikua inakuwa mwiba kwa mtu mwaka kwa mwaka. Mwambie mwenzie, msingi wako ukoje? Uko tayari kuweka msingi wako ndani ya Kristo? Watu wengi wameokoka lakini hawajaishi kuingia misingi yao. Watu wengi wanasali lakini hawana misingi mizuri katika Kristo. Ndio maana kuna makanisa utaona hayatetereki kwa sababu yameweka msingi tangu mapema. Mtoto ambaye hana msingi anaweza olewa na mtu yeyote, anaweza kuishi popote.
Imani niliyoiona kwa bibi yako Loisi, nikaiona kwa mama yako, naiona na kwako. Paulo anaelezea msingi wa kiroho ambao bibi ameujenga kwa mwanaye wa kike, alafu huyo mwanaye kaujenga mpaka kwa mwanaye. Ina maana kuna watu hapa inategemea msingi wenu ulijengwa vipi. Paulo anamwambia Timotheo, imani niliyoiona kwa bibi yako nikaiona kwa mama yako, naiona na kwako. Kuna mwingine hapa kuja ibadani, si yeye kinachomsumbua, ni msingi alionao. Hajawahi kuwa na ibada, hata kuwa muombaji ni msingi. Kama mtu hana msingi wa maombi, atakuwa mzigo kwa kanisa. Mwambie mwenzio, kama huna msingi wa maombi, utakuwa mzigo kwa kanisa. Ndio maana wakati mwingine watumishi, unaweza angalia mshirika anaweza enda hadi wachungaji 10 bado hana majibu, kwa sababu hana msingi. Kwa sababu kwenye msingi kuna kanuni ya uvumilivu. Unaweza omba leo majibu yanatakiwa subiri wiki 3 mbele, lakini mtu anataka ajibiwe leo, ataenda hapa, ataenda hapa, baadaye anasema nimetoa sadaka zaidi ya 20 sioni majibu. Kwa nini? Hana msingi ambao unamfanya apokee kile anachopaswa kupokea. Kwa hiyo atakuwa anajaribu huku na baadaye kule kujaribu kwake hakumpi matokeo. Mwambie mwenzio, msingi wako umejengwa kwenye nini? Haleluya. Hata majaribu yanaweza akaja kwako. Kila jaribu unalolipata maishani lina msingi wake, halianzi hivi. Yakobo anasema mtu hujaribiwa kwa tamaa yake mwenyewe. Anajaribiwa. Mungu hajaribiwi na maovu. Maana yake Mungu hawezi kujaribiwa na shida yako, ila wewe unajaribiwa na shida yako. Haleluya. Mpaka unaenda kukopa kausha damu, hiyo ni tamaa yako, sio mapepo, sio wachawi. Mpaka mtu anatoka anaenda kufanya zinaa, tangia unatoa miguu yako nyumbani mpaka unaenda kufua nguo ya kwanza mpaka kupiga mimba, hujajua kama ile ni dhambi. Huo ni msingi wako, haujaushughulikia. So najaribu kuweka hivi kwa nini? Tumekuwa tukija makanisani, tunatamani kuombewa, tunaombewa, tunapiga hatua 10, tunarudi hatua 15, kwa sababu hatujaweka msingi katika Kristo. Tumeweka msingi kwenye matokeo, lakini sio kwenye mchakato. Sema mchakato, sema matokeo, sema tena. Unaona mama huyu mtoto aliyopakata amekaa tumboni miezi 9, ni mchakato wa siku. Matokeo ya siku moja yamefanya mchakato wa miezi 9. Mtu amekaa nayo, huo ni mchakato wa ukuaji. Na huyu mtoto mpaka ajitegemee, ina maana ni miaka 3 ndio utaanza kumuona na uwezo, lakini lazima asimamiwe na wewe, si ndio jamani? Huo ni msingi unauweka, ukiukosea huyu mtoto afike anako kwenda. Tuko vizuri watumishi? Kwa hiyo huyu mtoto linaweza ni tokeo la siku moja, lakini ni mchakato wa miezi 9. Kwa hiyo unaweza ukawa na maombi leo, Mungu akatengeneza mchakato wa kupata majibu. Katikati ya maombi unaweza ukamaliza vita ikainuka. Kumbe Mungu ana mchakato mkubwa ili upate matokeo zaidi ya kile ulichoomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. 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 Nataka tuone jambo fulani katika kitabu cha Zaburi 11 mstari wa 3 na kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 3 mstari wa 10.
Wakorintho wa kwanza 3:11, Waamuzi 6:23 mpaka 27 na Ezekieli 18 mstari wa 2 na wa 4. Ezekieli 18 mstari wa 2 na wa 4 na Isaya 54:17. Isaya 54:17. Na nitasoma Ufunuo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 6 na nitamalizia mstari wa 17, 18, 17 na 18. Kuna vitu nataka tuviweke vizuri. Kila unachokiona duniani kina msingi. Haleluya. Mwambie mwenzio una vita gani maishani? Muulize jirani yako una vita gani maishani? Kila vita unayoipitia ina msingi. Ina nini? Msingi usiposhughulikiwa kwenye hiyo vita, mwaka kwa mwaka utapigana haviishi. Hivi unajua kuna mtu hawezi kukaa kwenye ndoa, si yeye, ni msingi. Ufunuo 1 mstari wa kwanza. Ufunuo wa Yesu Kristo. Sema wokovu umebeba nguvu ya ufunuo.
Wokovu umebeba nguvu ya ufunuo
Ukiona umeokoka na huna ufunuo, wewe bado inabidi mpaka Roho Mtakatifu ajae. Ndio maana kila anayekuona atakuwa hajaacha Roho Mtakatifu. Ufunuo wa Yesu Kristo wa nani?
wa Yesu Kristo.
Aha. Aliyopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi, naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yohana alikaa na Yesu miaka yote mpaka anapaa, walikuwa naye, lakini kupata ufunuo wa kina kumuhusu Yesu ilibidi Mungu atume malaika amuonyeshe msingi wa mambo yaliyopo na yatakayokuwepo mbele. Kwa hiyo ukishaokoka, hatua ya kwanza lazima ujue msingi wa aliyekuokoa. Ujue nini?
Msingi wa aliyekuokoa.
Yule aliyekuokoa ukimjua msingi wake, Mungu akikufunulia, wokovu hauwi shida, unakuwa suluhisho la mambo mengi. Watu wote waliopata msingi na ufunuo katika Kristo hawajawahi kukwama maishani, kwa sababu yeyote aliyekutana na Yesu uso kwa uso hajawahi baki kuwa kama alivyokuwa. Na ninaomba jioni ya leo usiwe kama ulivyokuja, utoke hapo ukiwa na msingi wenye ufunuo wa Kristo utakapopeleka mbele.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema jioni ya leo lazima nitembee kwenye msingi wake na ufunuo wake.
Jioni ya leo lazima nitembee kwenye msingi wake na ufunuo wake.
Kwa nini tunateseka? Kwa sababu hatuna ufunuo. Na kwa nini tumeokoka bado hatuoni mpenyo? Kwa sababu hatujajua msingi wa aliyekuokoa. Mwambie jua msingi wa aliyekuokoa.
Jua msingi wa aliyekuokoa.
Yaani ukiona mtu yuko kanisani, mimi nashangaa hata hili kanisa ili mfike mbali, siongei kwa nia mbaya. Misiba ipo, vifo vipo, matatizo yapo. Before ujue Yesu aliyekuokoa, ukianza kushughulika na ya watu, unaweza ukapotea ndani ya kanisa. Sema tena. Unatakiwa ujue kwanza ya Yesu,
Takiwa ujue kwanza ya Yesu, sio ya watu.
sio ya watu. Mara nyingi tunateseka na mambo ya watu baada ya kuteseka na mambo ya nani? Haleluya. Kuna wakati mwingine hata watu wanahangaika na shughuli na masherehe, anasema tusipoenda watatuchukuliaje? Kabla watu hawajakuchukulia, uliza kwanza aliyekuleta amekuchukuliaje? Wengi hawajamjua aliyookoa, wameanza kujua ya watu kwanza. Mimi hata nikiomba ufunuo wa Tumaini usiku na mchana nikiupata, kama sitampa suluhisho haina maana. Lazima nijue Kristo ni nani kwake, amemleta kama nani ndani ya hili kanisa.
Ukihama kwenye mstari, hata mimi nikiomba hapa, utakuwa unahudhuria na kutoka bila kitu, kwa sababu tumeanza kuhangaika na ya watu badala ya yule aliyetuita. Hebu pata ufunuo kwanza. Yesu amejifunua kwako kama nani? Tuko vizuri? Narudia tena, Yesu amejifunua kwako kama nani? Siku ukipata msingi waliokuokoa, kuna mambo dunia hii itatikiswa kupitia wewe. Ila wokovu tunakuja kanisani kama lango la kuja kutatuliwa matatizo, kuombewa na kupona. No, ni zaidi ya hicho. Kila kitu kina msingi. Kama Yohana alikaa na Yesu, na yeye ndo anasema kwamba naye neno, na huyo neno alikuwa kwa Mungu, wala pasipo hakuna kilichofanyika. Anataja kwenye Injili ya Yohana, lakini bado tena anakuja tena anajifunua. Na hamna wakati wowote ambao mwana alimfunua Baba. Kwa hiyo hakuna aliyemfunua Baba ila mwana ambaye ni Yesu mwenyewe. Ina maana Yesu ndo alimfunua Mungu kwetu kwenye Yohana 1:17. Na kama alimfunua Yesu kwetu, maana yake neema, anasema neema na kweli vimefunuliwa kwetu kupitia mwana. Sasa kama Yesu alifunuliwa kwa Yohana, tena akaja tena kwenye ufunuo akajifunua, maana yake anataka kumuonyesha msingi wake vizuri ili ujue. Ni kama leo mtu ameolewa, alafu hujui msingi wa mume wako ukoje. Leo ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya misingi mibovu. Tuko pamoja? Tuko pamoja? Kwa ukishafika kwenye hili kanisa, kitu cha kwanza tutafute msingi. Calvary inasema nini? Na Mungu ameweka msingi gani kwetu? Nakumbuka siku moja baba yetu Askofu Maboya akawa anatusimulia akasema, walinikamata wakanifungia wakawa wananiombea. Waseme hii hali ya kuombea watu wanaanguka kwa nyuma hivi inaonekana sio ya Mungu. Kadri walipoomba Mungu akamwambia ingia kufunga na kuomba tena siku 7. Akirudi tena watu wanavimba uwanja mzima. Mungu akamwambia na nilivyokuita wale hawajui ufunuo wangu na wewe, mimi nimekupa ishara na miujiza, tembea nayo, hawatakuelewa, tembea wewe na agano langu.
Amen.
Siku zote ukijua msingi waliokuokoa, hutahangaika na mambo ya watu, unahangaika na aliyekuokoa kwanza kutimiza agano lake.
Amen.
Mwambie mwenzio, jishughulishe na aliyekuokoa. Mkono wako uko chini sana, basi tufanye hivi. Tuko vizuri.
Amen.
Baba akasema mimi walikuwa hanielewi, na ndio mtu wa kwanza Tanzania nzima kuniita yeye mtume. Mtoto wanasema mitume wengine feki au waongo, jihadharini. Kwa nini watu wanasema kuna mitume wa uongo na manabii wa uongo, ila wasitangaze wachungaji wa uongo? Ina maana hiyo fani haiwezi kuvaliwa na waongo. Wapo, ila watu hawataki kutembea kwenye nini? Kwenye misingi sahihi. Anajaribu kuweka nini anasema? Ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu aonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi, naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana. Kumbe Mungu anaweza akamfunua Yesu kwako ili uanze kukua kwenye msingi wake, ili yanayoinuka yasikuhamishe kwenye nafasi. Mimi nilipofika hapa niliongea asubuhi mpaka jioni, hata yaani kuna wakati hata sio tu kufunga, nakula kabisa, nalala vizuri, nanyosha mtindo, kwa sababu naujua msingi. Mwambie jua kwanza msingi wako. Mwambie jirani yako jua msingi wako.
Jua msingi wako.
Najua msingi wa aliyekuokoa.
Jua msingi wa Amen.
Haleluya. Anasema aliyeshuhudia neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu Kristo, yaani mambo yote aliyoyaona. Kumbe ndani ya ufunuo wa kumjua Kristo, ili ujue msingi wa Kristo ndani yako, lazima liwe na huo ushuhuda. Yaani ili ufunuo ukupate, lazima uwe una ushuhuda ndani ya neno. Sema ndani ya neno.
Ndani ya
Sema ufunuo wote uko ndani ya ushuhuda wa neno la Mungu.
ufunuo wote uko ndani ya ushuhuda wa neno la Mungu.
Sema neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Sema neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu.
Neno la Mungu na ushuhuda wa Yesu.
Kwa hiyo vitu viwili vya muhimu sana, ushuhuda wewe mwenyewe Yesu moyoni mwako na neno lililojifunua ndani yako. Sema neno.
Neno
Huwezi kujua msingi wa Kristo nje ya neno. Nirudie tena. Hauwezi kujua msingi wa Kristo Yesu maishani nje ya neno lake. Nje ya nini?
ya neno lake.
Cha pili ni ushuhuda wa Yesu mwenyewe kwako.
Yaani mimi aliponiambia nimekuja kukuchukua, muda umeisha. Alafu tukawa na watu wananyakuliwa, alafu mimi nina dhambi na dhambi yangu ikaonekana. Naiona dhambi. Unajua kule juu siku ya mwisho niwaambie kitu. Hata usifikiri wataita shahidi siku ile awe shahidi wa halisi kwa makosa aliyofanya. No. Kinawaka moyoni, unaiona dhambi yako mwenyewe, wewe na yeye mnaonana. Mimi liliwaka jua mpaka ndani, alafu dhambi yangu naiona mwenyewe, sio nikawa. Nikamwambia ni kweli hii ni dhambi yangu. Akaniambia unatubu hapa na huwezi kwenda mbinguni mpaka utubu. Nikatubu. Ile wananibeba tuanze kuondoka, akaniambia nakurudisha. Nikamwambia mnanirudisha wapi? Wakaniambia unarudi duniani kwa sababu una kazi unatakiwa ifanye. Lakini hii dhambi ndio ilikuwa msingi wa kuzuia usifanye nilichokuitia. Ndio maana nilitakiwa ufe. Kuna wengine tulikuwa tushakufa siku nyingi, lakini Yesu alituacha kwa ajili ya kazi yake. Alafu alitutakasa, akatuondolea hayo mambo, tukatubu ili tutengenezwe, tufanane na yeye, ndipo tufanye kazi yake. Kumbe misingi ilikuwa inasababisha ushindwe kufanya cha Mungu. Inawezekana uko kanisani hapa, msingi wako ukiwa mbovu, hata kazi ya Mungu utaiona ni ngumu na utaiona inazidia. Lakini nilipojua haya, nilimwambia Mungu nisaidie. Kwa hiyo ushuhuda wa Yesu mwenyewe ndani yako, lakini neno linalo ushuhuda ndani yako. Anasema heri asomaye na wao wasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo. Kumbe neno heri maana yake amebarikiwa, amefanikiwa, amestawi. Kitu chochote chenye ufunuo wa kiungu ndani yako kimebeba baraka, lakini baraka yako iko ndani ya kiwango unachosoma neno na kiwango unachosikia kutoka kwa Mungu. Sema kusikia kutoka kwa Mungu.
Kusikia kutoka kwa Mungu.
Hakuna baraka zinazokuja bila msingi wa neno. Si unaona kuna watu wanaambia kabisa pokea gari, Mungu akuinue, na unashangaa gari halijaji. Mwaka wa 6 sasa hivi uko kanisani. Mpe tano mwenzio, mwambie umeelewa sasa. Kila kitu kinafuata kanuni. Anasema heri yule asikiaye maneno ya unabii huu. Maana yake kama hana sikio la kusikia litakaa. Kwa Mungu hawezi kujifunua kwako nje ya kiwango cha neno na imani uliyoibeba. So imani uliyoibeba imebeba kiwango cha kubadilika. Neno unalolibeba limebeba nguvu ya mabadiliko. Ndio maana shetani alipoenda kumjaribu Yesu akamwambia hivi, kula, badilisha jiwe liwe nini? Mkate. Akamwambia imeandikwa, mwanadamu hataishi kwa mkate tu, isipokuwa kwa neno. Alikoti wapi? Kwenye Kumbukumbu la Torati. Isipokuwa kwa neno linalotoka kwenye kinywa cha nani? Alipomjibu shetani akashindwa cha kumuingilia. Akatafuta neno lingine akampandisha. Hebu fikiria, shetani alimchukua shetani kwa Yesu kwa dakika moja, akampeleka juu ya mlima. Hapo akamuonyesha miliki zote. Hapo akamwambia nitakupa ukinipigia magoti. Akamwambia imeandikwa, msujudie Bwana Mungu peke yako. Alirekodi kwenye nini? Torati. Kwa nini? Alikuwa na neno linalompa kufanikiwa. Duniani hapa kama una msingi wa neno na maombi, hauwezi kutoboa.
Amen.
Mwambie kiwango cha kusikia.
Kiwango cha kusikia.
Kuna wakati fulani wakati tunafanya hizi ibada, kuna mtu mmoja alinifuata akaniambia, Mfugale, unajua unafundisha sana, kuna vitu vingine inabidi upunguze. Yaani upunguze kiwango cha kufundisha, wewe unatuombea kuliko hata nyumbani. Nikamwambia hii haiwezi kuwa kanisa. Haiwezi kuwa nini?
Kanisa.
Kabisa. Kwa nini? Kama hawa watu hawana wanachosikilizishwa kuhusu Mungu, hata nikiachilia hizo baraka haziwezi kukaa. Ndicho kilichomfanya Yesu akashinda jaribu akiwa amefunga siku 40. Hebu fikiria unafunga siku 40 unamaliza maombi ndio shetani anatokea. Wewe umefunga siku moja tu. Jaribu tu la chakula dakika 2 tu amekupa soda anakufungulia unakunywa. Hivi nilikuwa nimefunga. Si ndivyo mnasemaga? Eh? Yaani unakuta mtu amekuletea chips yai moja ya maana, alafu na kidali pembeni, ukiangalia hivi unasema leo Bwana atanisamehe. Jaribu la mwili. Na vitu vingi vinavyoua msingi wa watu ni mambo ya mwilini. Sema mambo ya mwilini yanaua.
Mambo ya mwilini yanaua.
Kwa heri asomaye na wao wasikiao maneno ya unabii na kuyashika yaliyoandikwa humo, maana kwa maana wakati u karibu. Yohana kwa yale makanisa saba yaliyo Asia, neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwake aliyeko na aliyekuweko na atakayekuja, na zitokazo kwa roho saba walioko mbele ya kiti chake cha enzi, tena zitokazo kwa Yesu Kristo shahidi aliye mwaminifu, mzaliwa wa kwanza waliokufa na mkuu wa wafalme wa dunia, yeye apokeaye na kutuosha dhambi zetu.
Kweli zitokazo kwake yeye aliyeko na aliyekuwako na atakayekuja, na zitokazo kwa roho saba walio mbele ya kiti cha enzi. Kumbe Mungu anamfunulia Yohana kwamba kuna neema na amani zinazotoka kwa yeye kwenye kiti cha enzi kuajilia watu wake. Lakini kila anayeletewa hivi vitu, madamu yuko ndani ya hiyo neema, maanake kuna msingi ambao umewekwa. Kila aliyoko duniani lazima atafute ufunuo wa Kristo ili apate neema na amani kutoka kwa Mungu. Sema apate neema na amani kutoka kwa nani?
Apate neema na amani kwa Mungu.
Kwa hiyo yeye aliyekuwa, kwa hiyo neema na amani. Halafu anasema hiyo neema na amani vinaletwa na roho saba. Kumbe anajua mbinguni kuna roho saba zinazoachiliwa juu ya kanisa. Kwa hiyo kanisa lilikosa hizo roho, lilikosa hiyo neema, lilikosa huo msingi. Kwa kuwa halina msingi huo, likawa haliwezi kuinuka, halina uwezo kufanya nini? Ogopa sana kanisa likawa kipofu, halioni, halina ufunuo. Neema na amani ikikosekana kwenye kanisa, haliwezi kuwa na mpenyo. Mwambie jirani yako, neema na amani
Neema na amani
vinatakiwa sana ndani ya kanisa.
vinatakiwa sana ndani.
Huo ndio msingi wa kanisa. Ili liweze kuinuka ndani ya Kristo, lazima libebe neema na amani ya Mungu ndani yake. Eneo la pili, linapobeba neema na amani, hilo kanisa lazima pia litembee katika zile roho saba vikimiminika vitu vipya ndani yao, ili kila siku roho ya shauri iwe pale, roho ya maarifa iwe pale, roho ya hekima iwe pale, roho ya uweza iwe pale, roho wa ibada awe pale. Kama hamna hizo roho saba, kanisa litaishi kwa msalagamo. Ndio tunakuwa na wazurulaji ambao hawana ibada. Mwambie mwenzio, wewe ni upi?
Wewe ni upi?
Kanisa linahitaji ufunuo. Msingi wetu ni neema na nini? Na amani. Alafu roho saba za Mungu zimimine vitu vipya. Alafu zile roho saba anasema ni taa, vinara saba, taa zinazowaka. Halafu anasema ni malaika saba. Kwa kila kanisa lina malaika wake. Hata hii kanisa lina malaika wake. Tatizo ni wewe kumuona. Utamuona soon. Jipange. Haleluya.